Kuwa fiti, hata ule uongo wa adui unaweza ukakuumiza. You understand? So sababu ya kuwa serious kwenye prayer, adui naye huwa anajaribu. Ndio maana mtu anakuambia, nilikuwa namuombea mdogo wangu aache pombe, yani nilisikia kichomi hapa bado hakijaachia. Ndio maana naona mtumishi anatembea hivi. Yeah, naomba mwambie mhudumu aletee kiti, nakaa kwa hapo overflow. Au mtu anakuambia nilisikiliza somo la madhabahu nikaenda kuvunja madhabahu ya mume wangu. Mtumishi, nilipoanza kusema madhabahu ya mume wangu nikapigizwa hapa. Mtumishi, nilienda kulala muda huo huo. Nikaamka saa 4 asubuhi. Kwa nini? Ni kwamba unaomba hivi, Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, vunja hizi madhabahu. Oh, rabasata. Madhabahu za ulevi zimwachie huyu mume. You will see. Au eti mtu yuko mbele ya dressing table anaomba, in the mighty name of Jesus Christ, nabomoa kwa jina la Yesu Kristo, sintawezwa mimi, nabomoa huku nilikoolewa maroho ya kwao. Anafanya hivi, maroho ya huku nilikoolewa, anabaki hapo hapo. You are not serious. Hivi ndio kuna mtu anaomba, Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninabomoa kila kinachozuia in the mighty name of Jesus Christ, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, in the mighty name of Jesus Christ, in Jesus mighty name, in the mighty name of Jesus Christ, ninabomoa in Jesus mighty name. Yebasakata mama mama mandos, utakuwa mandos wes very soon. You are not, you don't focus. Ndio maana kwenye vita kuna watu wanaitwa masnipers, wale masnipers sijui ni snipers? Wakifocus mahali, akilenga mshale kwenye ile nguzo na akianza kutazama pale na ile binoculars, anaweza aka zoom, akakaa pale nusu saa amefocus kwenye kitu kimoja, akiachia mshale kama alilenga ulenge hapa, mzee hausogei exactly hapa, unatokea hapa. Wao wanakuwa na shabaha, lakini maombi yako hayana shabaha. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba gari, lakini Bwana Yesu pia maroho ya ulevi, lakini pia Bwana Yesu hizi nywele zimekataa dawa, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye, watu wanajiinua, naomba umshushe mama fulani, na anajiinua sana pale mbinguni, tokea apate magari, anawashawasha gari ovyo. Bwana Yesu mshushe, mwangamize. Wewe unampa wanyenyekevu neema, mimi ndiye mnyenyekevu, nipe neema iliyozidi. Huo ni umbea. Au mtu anasikia mtu anashuhudia, anamshukuru Mungu, toka nije hapa mbingu duniani, Mungu amenipa kazi, Mungu amenipa gari, Mungu amenipa nyumba. Alafu eti aingie kwenye maombi, Bwana Yesu, ina maana ni uoni hivi Mungu, nimeona andiko linalosema una upendeleo, lakini kwa macho ya kimwili nimeona una upendeleo. God, you are not fair. So lazima adui ile reaction yake ikuathiri, kwa sababu hauko serious. Yaani unafikiri unapapasa, kumbe unamwamsha jamaa aliyekuwa amelala. Na ni bora umwache aendelee kulala zake kuliko kumwamsha na maombi yako ya kupapasa. Ndio maana mtu anasema navunja. Anachukua kalamu anamwambia mtoto, mpigie mwalimu Onesmo. Kwa nini anavunja afu kwa anapika? Katika jina la Yesu, navunja maroho ya kijinga jinga kwenye mji. Anachukua yai pale anavunja, in the name of Jesus. Shh. Subiri utarostiwa ya yai. Na usiniite kwenye ujinga, usinipigie simu za kijinga. You are not serious. Yaani aliyekamatia familia yako liko serious, limebana misuli namna hii. Alafu unakuja tu, katika jina la Yesu Kristo aliye, iache familia yangu shetani, haikuhusu. Hey, familia yangu ni ya kwa Moleli, iache kama ilivyo. You will sing the opposite of hallelujah. Eti ni prayer. Nabomoa katika jina la Yesu.